Watu wawili wamepoteza maisha na kadhaa kujeruhiwa baada ya vita vya kijamii katika eneo la Tabulwo kwenye mpaka wa kaunti za Nandi na Kakamega. Huku hali ya taharuki ikitanda, polisi wamewataka wenyeji wa eneo hilo kuipa tume ya IEBC nafasi ya kutatua swala la mpaka kati ya kaunti za Kakamega na Nandi. Lois Wangoi na maelezo zaidi.
Inadaiwa jamii zinazoishi katika eneo la mpakani la Tabulwo zilikabiliana vikali usiku wa kuamkia leo katika machafuko yaliyopelekea vifo vya watu wawili na kadhaa kujeruhiwa.
The incident that happened yesterday where two people were shot dead, the police are all already on the case and investigations are going on.
Inasemekana kinachozozaniwa ni shamba lililoko katika eneo la mpakani la Tabulwo. Wanaoishi upande wa Nandi wanasema ni eneo lao la kulisha mifugo, huku wanaoishi upande wa Kakamega wakisisitiza kwamba walitegemea shamba hilo kwa kilimo cha miwa.
We are in liaison with the Ministry of Lands that that issue be resolved once and for all, and they've promised us that they are working on it.
Si mara ya kwanza kwa jamii za Wanandi na Wabaluya kuzozania udhibiti wa eneo la mpakani la Tabulwo. Wazee kutoka jamii zote mbili wamekuwa mstari wa mbele katika juhudi za kutafuta suluhu na amani ya kudumu.
And we shall take action against politicians who go against resolutions made by peace committees to bring peace to the border.
Watu wawili waliofariki wanadaiwa kuwa wakazi wa upande wa Nandi, na taharuki iliyopo inatokana na hali ya kwamba huenda ulipizaji kisasi ukazidisha uhasama.
We lost two lives, so the police are going to ensure that our borders are safe.
Serikali kuu imeandaa mkutano baina wa jamii zinazoishi hapa hapo kesho ili kuleta maridhiano. Ni mkutano ambao wanasiasa wamepigwa marufuku. Lois Wangoi, NTV, Tabulwo, katika mpaka wa kaunti za Nandi na Kakamega.